Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي حارب الباطل وأيد الحق وطمس الرذائل وأحيا الفضائل وتمم مكارم الأخلاق وهدى الناس إلى صراط مستقيم، صراط الذي أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، إخوة الحضور، السيد المدير، ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Nabii Muhammad, awali yote utambue kwa kuwepo sahibu maqam ndugu yetu Sayyid al-Mudir wa Shamsul Maarifa, lakini pia vile vile mwenyeji wetu katika hadhara hii kwa makaribisho mazuri sana na mpangiko wa hadhara uliotulia na kunoga. Lakini nitambue pia vile vile mashehe wengi wakubwa kuliko sisi tuliosimamishwa hapa, lakini viongozi wa Turuku Sufia, Al-Qadiriya, Ash-Shadhiliya, Al-Askariya, Al-Alawiya, At-Tijaniya, Ad-Dandarawiya na baadhi ya watu wengine wengi waliohudhuria katika hadhara hii. Waislamu sote tuliohudhuria, hakuna lililotufikisha hapa na kututoa mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, si mwingine aliyetukusanya hapa na tukakubali kuacha usingizi wetu, tukakubali kuacha majambo yetu, tukakubali kuacha starehe zetu hizi na zile, na tukaacha pia vile vile majumba yetu na magodoro yetu, lakini tukakaa macho kwa muda wote huu, si kwa kumkalia mtu mwingine, ni Nabii Muhammad. Na laiti kama ingelikuwa kuna mtu ambaye anatufanyia taklifu kwamba tukae hapa kwa ajili ya kumsifu tu, kumweleza kama ni mrefu sana, kimo chake, macho yake makubwa sana, kavaa koti zuri sana, sijui kama kuna mtu angekuwepo hapa. Lakini anasema msemaji mmoja, Kwamba idha sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada, kwamba Mwenyezi Mungu anapowadhalilisha watu kwa ajili ya kitukufu au mtukufu mmoja, bali hakika na wao wanaingia katika sehemu ya yule mtukufu.
Sallu ala rasulillah.
Na ndio maana sote tunaotaka utukufu japo harufu, tumekuja kuutafuta na kugaragara kwa ajili na sisi kuambukizwa kwa utukufu aliyokuwa nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi tu wagonjwa na ugonjwa tuliokuwa nao ni sugu, ugonjwa wa nyoyo zetu, ugonjwa wa mioyo yetu. Ugonjwa huu umewashinda madaktari maprofessional, wamefeli kutibu maradhi haya ya mioyo. Unaweza ukajiuliza, kuna daktari anashindwa kutibu moyo na madaktari bingwa wamejaa pale KCMC pengine au Muhimbili Jakaya Kikwete, lakini tunaugua maradhi, na maradhi tunayougua ni maradhi sugu, maradhi ya moyo, kama anavyoeleza Nabii Muhammad, ala wa inna fil jasadi mudgha. Fahamuni jamani, hakika katika kiwiliwili kuna pande la nyama. Wa idha fasadat wa idha salahat salaha aljasadu kullu, lile pande la nyama likitengemaa likawa barabara liko vizuri, basi kiwiliwili kizima nacho kinakuwa shwari. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na pande la nyama hili likiharibika, basi hata kiwiliwili pia kizima hakitokuwa salama, kitaambukizwa kuharibika. Masahaba wa Nabii Muhammad walibaki na alamatu listifham, alamatu listifham, wakiulizana pande la nyama hilo ni lipi? Kwamba likitengemaa basi mwili mzima unatengemaa, na likiharibika basi mwili mzima unaharibika. Hiki ni kitendawili, hakuna akijuae kukitegua isipokuwa ni yeye mwenyewe Nabii Muhammad. Ingelikuwa kama leo watu wanataka mji, Nabii Muhammad angeomba kwanza, nipeni mji nikutajieni, kama tulivyo leo. Lakini kwa sababu Nabii Muhammad alikuwa ni mwalimu na yeye mwenyewe husema kwamba buithtu muallima, akaamua awafundishe wanafunzi wake kwa kusema, ala fahamuni jamani, hilo pande la nyama ninalolikusudia si lingine, wahiya alqalb, ni moyo. Waswahili wana maneno wanasema, moyo wa mtu ni kichaka, hautabiriki. Mdomo na sura inaweza ikafurahi, lakini moyo umekasirika. Sura inaweza ukaiona imekasirika, lakini moyo ukatabasamu.
Ndivyo wakasema moyo wa mtu ni kichaka. Moyo huu tukirejea katika history, Qisatul Isra wal Miraj, operation ya kwanza kubwa aliyofanyiwa Nabii Muhammad ni operation ya moyo. Tunakumbuka, hatuna haja ya kueleza kwa sababu wote ni mashehe na mnajua. Inasemekana Nabii Muhammad, na ndivyo ilivyo, alitolewa kitu kinachoitwa nyongo. Lakini nyongo, wataniambia madaktari, ni kiungo muhimu na kina kazi kubwa kwa mwanadamu. Kinaweza kikatolewa na mwili ukabaki salama. Sasa ni kujiuliza, ndani ya nyongo kulitolewa nini? Ndani ya nyongo alisafishwa Nabii Muhammad kuondolewa al-amradu wal asqamu al-masmuma, magonjwa sugu, maradhi yenye sumu tena yenye kuambukiza. Maradhi haya au gonjwa hili alilondolewa Nabii Muhammad mpaka hata yeye naye akasema na kujinadi parawanja kwa kusema bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumilizwa mimi ili nitimize tabia takatifu, tabia tukufu. Bila ya kuondolewa maradhi hayo sugu, basi kutimiza tabia njema ingekuwa ni shida. Maradhi hayo ni kibri, ujbu, ria wa halumajara. Huyo ni Nabii Muhammad. Mimi na wewe atatutibu nani maradhi haya? Twende kwa daktari gani bingwa ambaye ataweza kututibu maradhi haya ambayo yameenea kwa vijana, wazee, wakongwe, watoto, na yanaendelea kukua na kutapakaa. Mashehe, walimu, maustadhi, japo kwamba wenyewe sisi ndio waamrishao mema. Moyo wa mtu ni kichaka. Maradhi haya tutayatibu vipi ikiwa Nabii Muhammad yeye mwenyewe alitibiwa na Mungu, sisi atatutibu nani? Ala wa inna fil jasadi mudgha wa idha salahat salaha aljasadu kullu, idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Hatuwezi hata siku moja tukajitibu maradhi tuliyokuwa nayo ndani ya vifua vyetu, ndani ya mioyo zetu, isipokuwa kwa kushika na kufanyia kazi mafundisho ya Rabbul Izzati wal Jalal. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia katika mafundisho yake sahihi ndani ya Qur'an kwa kusema walladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na nafsi zao, nyoyo zao zikapata utulivu, zikapona, bidhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na Mungu naye anategua kitendawili kwa kusema, fahamuni jamani, bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu tu nyoyo zinakuwa safi, zimeepukana na kila aina ya gonjwa baya lenye kudhuru na lenye kuambukiza, ugonjwa wa kibri, ujubu, riya. Na ndio maana ili tujitibu nafsi zetu, nyoyo zetu, tuna haja ya kuketi mahala kama hapa pa dhikrillah, pa salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Tutatibu nyoyo zetu na nafsi zetu tutakapoadhimisha yale matukufu ya Mungu. Waman yuadhimu sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.